Bungoma oye! Bungoma oye! Wacha nimsalimie ile uongo ya Kasongo. Msangalile, msangalile, muli balamu. Ni muongo si muongo? Watu wetu wa Bungoma. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Makazini hi. Makuzo hi. Nimeona vijana wengine wa Kasongo jana wanataka kulia machozi. Oh. Haya. Haya. Bungoma oye! Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja hapa Bungoma kusikiza ground. Bungoma munasemaje? Bungoma munasemaje? Bungoma munasemaje? Huyu Weta ako na habari kweli? Ati anafuata Kasongo? Ati Weta anasema nyinyi ni watu ya Kasongo. Ni uongo si uongo? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Harambee! Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi tumekuja hapa na Justin Muturi, tumetumwa na watu ya mlima pale mlimani, tumefungia Kasongo. Kifunguo iko na huyu Justin Muturi. Wewe Justin Muturi, hiyo kifunguo ikipotea, utajibu hii watu ya Bungoma. Mimi nauliza watu ya Ingo, nataka mfunge hapa Bungoma, mtupatie kifunguo twende naye. Mtafunga? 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 Hiyo kifunguo ya Ingo ipatiwe Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleo Malala, mfungie Kasongo hapa. Mimi mnajua nilikuwa nakaa na Kasongo. Mimi nimekuja kuomba msamaha. Mimi Riggy G na watu ya mlima ndio tulipitisha Kasongo kuwa rais. Kweli ama uongo? Ile shida yote iko Kenya, mimi na watu ya mlima tunakubali makosa. Mumetusamehea? Mumetusamehea? Kufanya makosa si shida, shida ni kurudi. Sisi hatutarudia hiyo makosa, na sisi tutashikana na nyinyi tufukuze Kasongo aende nyumbani. Harambee! Huyu Kasongo anajigamba ati hata kama amepoteza mlima, amepoteza Ukambani, amepoteza Kisii, anasema hana wasiwasi. Ati wameongea na Raila, amesema kura za Waluhya atampatia. Eh? Itawezekana? Itawezekana? Nyinyi, hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. My cousins, mumeumia siku mingi. Na nyinyi mumeumizwa na huyu Raila. Mnampigia kura kila uchaguzi, anaenda anauza kura yenu. Si ndio? Raila ametumia nyinyi vibaya, watu ya Ingo, si ndio? Sisi pale mlimani, Kasongo ametutumia vibaya. Sasa wale wametumia Waluhya vibaya, wale wametumia mlima vibaya, wameshikana. Na sisi tumetumiwa vibaya, watu ya Ingo na watu ya mlima, na sisi pia tushikane. Mngetaka tushikane? Let me say to my cousins here in the Mulembe Nation. Huyu Raila anaambia nyinyi ya kwamba Elijah Masinde alisema ati uongozi wa Mluhya utapitia kwa Lake Victoria. Hiyo mmejaribu, imekwama. Wacha nimwambie leo mchana, uongozi ya Mulembe Nation utatoka kwa Mlima Kenya. Na tukiangalia vizuri, siku Mwai Kibaki walishikana na Kijana Wamalwa, uongozi ulipatikana, hukupatikana? Siku Kijana Wamalwa alikufa, Mwai Kibaki alichukua Moody Awori, si ndio? Mimi nimekuja wetu na makuzo wetu, mkubali twende hii safari pamoja. Mmekubali twende pamoja? Twende pamoja, twende pamoja. Ya mwisho, sisi tumeketi kama viongozi na tumekubaliana, huyu Fred Matiang'i, huyu Eugene Wamalwa, huyu John George Natembeya, huyu Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Riggy G, tumekubaliana tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Swali langu nikiwa Bungoma, tukisikizana ni huyu Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni George Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Na je, wakikubali ni Riggy G mtaniunga mkono? Na wacha nimwambie, kwa bahati nzuri wakisema ni Riggy G, hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Wewe Kasongo, nilikufanya rais wa Kenya, nikaunganisha mlima Kenya, watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Gusii na Ukambani. Harambee! Huyu Kasongo akinidharau, anasema mimi ni mkabila, ati sitoka Wamunyoro. Sasa niko hapa, hapa ni Kiambu. Harambee! Ya mwisho, mimi naomba Waluhya, natishwa John Natembeya. Huyu kiongozi anaumizwa na Kasongo kwa sababu ya kusema Waluhya waheshimiwe. Amesema Waluhya wasidharauliwe. Mimi nataka kusema amewekelewa makesi ya uongo. Mtasimama na mtoto wenu? Mtasimama na mtoto wenu? Mimi ya mwisho naomba huyu Natembeya, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, mkubali wa kwa niaba yenu. Mmekubali? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.